Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa wito wa hali ya utulivu kurejea baada ya waandamanaji walioghadhibishwa na mashambulizi ya waasi wa M23 Goma kushambulia balozi kadhaa katika mji mkuu Kinshasa. Ubalozi wa Rwanda, Uganda, Kenya, Ufaransa na Ubelgiji zililengwa huku uporaji ukiripotiwa katika maeneo kadhaa ya mji huo. Nao polisi wamelazimika kutumia gesi ya kutoa machozi kuwatawana waandamanaji hao. Mbelechi Msoshi anaarifu zaidi.
Hapa Kinshasa hasira inaongezeka huku M23 wakiendelea na juhudi za kuteka mji wa Goma. Mamia vijana walikusanyika katika mitaa mbalimbali ya mji mkuu Kinshasa. Baadhi wamevamia mabalozi tofauti kama vile ubalozi wa Ufaransa, Uganda, Kenya na kadhalika. Wamelaumu nchi hizo kutowekea Rwanda vikwazo.
Ile politike biko napenda kufanya bena ba Macron itaisha. Sisi Wakongomani tunapenda tubakie na uhuru, tunachoka vita na bana miaka 30 na wandugu yetu wanakufa, watoto wanakufa, wandugu wanakufa, tunakufa juu ya Kongo yetu. Hii haiko mboka ya Kagame, hii mungini haiko ya Kagame, hii mungini ni ya Wakongomani propre. Sasa kama unapenda kufanya mambo yenye sio unastahirika, sisi hataki Wakongomani kana iko na mutu meko na mutuma aache ile politike biko na mutuma afanye kwa ajili ya Kongo, aache ile yote tunakatala yote nyiko napenda kufanya atake si Wakongomani. Wandugu wetu wanakufa sana kule Goma, Rutshuru, Beni, Butembo, wapi Masisi, Kiwanja. Mimi ni mtoto wa Goma na siweze kukubalia wandugu yangu wafe, mtoto wangu wawili wanakufa na buzoba ile wanapenda kufanya kule. Na kana mimi nafikia hapa Kinshasa ni kupitia kusema hivi, niko natafuta na mboka hii ni yetu, haiko mboka yake yeye. Ya kwanza hii ambasade yake hapa tunaikatala, tunaipiga na tunachoma. Ambasade ya France tunaipiga, tunachoma. Ambasade ya Etats-Unis tunapiga, tunachoma.
Mkuu wa polisi mjini Kinshasa, Jenerali Kilimbalimba, amethibitisha kuimarisha usalama mjini Kinshasa, haswa sehemu ambayo kumekuwa na mabalozi.
Et nous sommes déployés comme tu le vois là. Et c'est pour protéger la population et ses biens, les institutions.
Unajua, waandamanaji walijitokeza ghafla karibu sehemu zote za Kinshasa.
Oui, c'est ce qu'on dit. Il y a un groupe qui a déposé.
Polisi tumejaribu wazuia wasipore vitu na kushambulia mabalozi.
Ce sont des
Kwa muda huu nimehakikisha ya kwamba polisi imelinda mabalozi zote.
Mais c'est notre métier. Donc.
Jana Rais Tshisekedi alifanya mkutano na spika wa bunge na seneta kuhusu hali ya usalama mashariki mwa Kongo. Spika wa baraza la bunge Vital Kamerhe aliomba viongozi wapya wa jimbo la Kivu Kaskazini wateuliwe baada ya kuuliwa kwa gavana wa jimbo hilo Jenerali Chirimwami katika uwanja wa mapambano. Kwa sasa, kwa mujibu wa serikali, vita kali vimeripotiwa kando kando ya uwanja wa ndege wa Goma. Mbelechi Msoshi, Dira Dunia, BBC, Kinshasa.
Na msikilizaji, muda mfupi uliopita nimezungumza na Muhindo Nzangi ambaye ni waziri wa maendeleo vijijini wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambaye pia ni mbunge wa Goma, kufahamu zaidi mzozo unaojiri nchini mwake na katika eneo bunge lake.
Hali sasa saa hii inaendelea kuwa shwari. Polisi zimeweza kutumwa katika kwa kuchunga maambasi zote ambazo zinakuwa katika kata la Gombe. Ni kusema kweli, asubuhi kulikuwa na maandamano, lakini unajua maandamano yakiwa kunakuwa vijana wengine ambao wanakuja na wanakuwa na hali mbaya, walikwenda kufanya vitendo ambavyo government ya Kongo inavipinga kabisa, ya kuenda kuharibu ambasi ya Uganda, ambasi ya Ufaransa na ambasi ya Ubelgiji na ambasi ya Kenya, lakini saa hii hali imekuwa shwari.
Tugeukie sasa kilicholeta haya yote ni mzozo unaoendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan Goma. Wewe ni mbunge wa Goma pia, unaarifiwa kwamba hali ikoje huko leo?
Hali kwa njia ya siku ya Sunday, unajua kama vikosi vya Rwanda viliweza kuvamia mji wa Goma, wakiingia mara moja kutoka katika territory ya Rwanda na kuingia kwenye maeneo ya Kongo katika mji wa Goma, lakini askari jeshi wa Kongo wakisaidiwa na vijana ambao wanaitwa Wazalendo Waliweza kuwarudisha nyuma katika siku hiyo ya Sunday, na jana Monday waliwarudisha tena nyuma, na leo ndio kunakuwa mapambano makali katika uwanja. Na kusema kweli, leo serikali ya Rwanda, askari wa Rwanda walikuja wengi sana, wakiingia kwa mpaka ambao unaitwa Grande Barriere, na wakija na silaha nzito nzito, waliingia wengine kutoka maeneo ya juu, na wale askari wa Rwanda ambao walikuwa maeneo ya Minova na maeneo ya Sake, wale wote walikuja wanaingia, na sahihi mapambano inaendelea kabisa, lakini naweza kuhakikishia kwamba serikali ya Kongo ingali inadhibiti maeneo machache katika mji wa Goma, lakini maeneo mengi sahihi Rwanda imeanza kuidhibiti kabisa.
Bwana Nzangi, Umoja wa Mataifa unasema kwamba hali si nzuri kiasi cha kwamba mashirika ya kutoa misaada yamesitisha kutoa misaada hasa ya vyakula, lakini kuna watu wengi ambao wamejeruhiwa, miili ya watu waliouawa bado iko kwenye mitaa barabarani huko Goma. Mnashughulikiaje hali hii ya kibinadamu?
Tuliweza kuomba Umoja wa Mataifa uweze kuambia Rwanda iweze kusitisha hiyo mapambano, lakini serikali ya askari ya Rwanda waliendelea kupigana tu. Lakini saa hii unaona katika mahospitali kuna watu wa raia ambao wameumizwa wanakuwa wengi, hospitali zote hakuna waliopata umeme, na watu wote ambao walikuwa kwenye makambi za wakimbizi saa hii hawana chakula, na katika mjini yote unajua kama kunakuwa takriban watu milioni 3 katika Goma saa hii, wote hawana chakula, hakuna umeme, hakuna maji. Yale yote yanasababishwa na mambo ambayo Rwanda ilifanya kwa dhidi ya kuvamia maeneo ya Goma.
Wewe kama mbunge wa Goma umeomba misaada pengine kutoka kwa maeneo mengine, kwa mfano kule Kivu Kusini, angalau waweze kusaidia kidogo hapa na pale, licha ya kwamba shughuli kwa mfano za usafiri wa majini zimesitishwa?
Shughuli zote Goma zinasitishwa, na unajua tunakuwa kwa mapambano ya barabara sasa. Ni mapambano makali ambayo yanawaua watu wengi, na askari wa Rwanda wanatumia gombora katika mji, na hiyo yote inasababisha kabisa watu kuumizwa wengi na watu kufariki wengi. Nadhani magharibi ya leo tutaweza kupata hali ya kamili ya watu ambao wanaumia. Unajua kama waliweza kutuma bombi hata kwenye hospitali na watu wakaumia, hata daktari wakaumia. Kusema hali ni mbaya kabisa katika mji wa Goma.
Je, mito hii ambayo inatolewa na jumuiya ya kimataifa, wewe kama waziri serikalini katika serikali ya Rais Tshisekedi, mumefikia wapi na juhudi za kufanya mazungumzo na Rwanda na wengine ambao wanahusika?
Kuambia kweli, hii vita ni vita ambayo imeonyesha aibu. Aibu ya kwanza kwa jumuiya ya kimataifa, kwa kuwa wanakubali maafa ambayo Rwanda ikiwa nchi inakuja kuvamia nchi nyingine. Aibu ya pili ni kwa East African Community, ambao hakuna hata rais mmoja ambaye anaweza kumpigia Kagame amwambie kama hiyo kitendo anaifanya nchi ya East Africa kuivamia nchi nyingine ya East Africa, hiyo ni maafa kabisa.
Rais wa Kenya William Ruto, ambaye ndio mwenyekiti wa jumuiya hiyo ya Afrika Mashariki, ametoa wito kwamba Rwanda na DRC zije kwenye meza mazungumzo, ikiwezekana kesho Jumatano. Mtaridhia hilo na kuja Nairobi kufanya mazungumzo?
Lazima tukuje, sababu tuko memba ya East African, lakini tunaungwa moyo kusema Kongo inaingia kwa East Africa, ikiingia inakaribishwa na vita. Sisi kama Wakongomani wa kuzungumza Kiswahili tulikuwa tunadhani kama kuingia kwa East Africa itatuletea amani, lakini tunaona kama tunakaribishwa na vita.
Na msikilizaji, licha ya madai hayo ya waziri wa DRC Muhindo Nzangi, serikali ya Rwanda imekanusha kuhusika na mzozo huo wa mashariki mwa Kongo, ikisema kuwa ni swala la ndani la nchi hiyo na wala halihusiki kwa vyovyote vile.
Naam, hiyo ndio taarifa yetu kuu na bado tunaendelea kuwa nayo, kwani Umoja wa Mataifa unasema hospitali za mjini Goma zimeelemewa na idadi kubwa ya majeruhi waliojeruhiwa katika vita vya waasi wa M23 na wanajeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mapigano bado yanaendelea mashariki mwa Kongo na miili mingi imezagaa katika mitaa ya Goma. Umoja wa Mataifa unasema wamepokea ripoti za watu kubakwa na wapiganaji.